Harmonize ameweka wazi kwamba director Kenny ndiye ambaye atashoot video ya Deka. Deka ni wimbo ambao ameutoa siku kadhaa tu zimepita, nadhani unakaribia kufikisha siku 12 tangu utoke, ukiwa na zaidi ya views 600,000. Na wimbo huu amewashirikisha Mabantu. Sasa ameandika kwenye page yake ya Instagram kwamba "Deka is the biggest song. I was looking for baddest director in the game to kill this. Yes, we have agreed, baddest boy, director Kenny, my brother day one. So proud of who you are in the game. Believed on you since day one. Ni wakati wangu wa kudeka sasa. Here we go again. Deka video, we go on set Thursday featuring Mabantu. Kama sio Kenny unahisi ni nani?" So kwa maelezo haya ni kwamba Harmonize anaweka wazi kuwa wameshakubaliana na director Kenny ndiye ambaye atashoot video hii, na Alhamis ya wiki hii wanaingia location kwa ajili ya kushoot video ya Deka. Anasema alikuwa anatafuta director noma ambaye ataweza kuishoot video hii kwa sababu pengine Deka ni wimbo mkubwa na ni wimbo special sana kwake, ukielewa kwamba kuna mashairi ambayo yanalenga mahusiano yake ya sasa na Kajala. Kuna line moja anasema kwamba hey, wahuni mtoto akitaka kitu ananunua. Ametaja masuala ya kununua ma Range Rover hayo mawili, Kajala 1 and 2 na mambo mengine sana ambayo amezungumza humo ndani. Kwa hiyo asilimia kubwa ukiangalia wimbo huu umekuwa inspired na mahusiano yake ambayo yapo kwa sasa, kwa maana ya penzi lake na Kajala. That's why anasema kwamba hata director ambaye alikuwa anataka kushoot video hii alitaka awe director fulani mnoma sana kwenye industry. So yeye anamkubali director Kenny ambaye ni mshikaji wake, amempambania sana mpaka leo hii wamefika hapa, wana historia ndefu sana huko nyuma. Na kitu kingine ambacho nahisi kisije kuwa surprise, unaweza ukakuta Kajala ameonekana kwenye hii video pia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wimbo huu unamhusu kwa asilimia kubwa sana. Nakumbuka hata promotion alishiriki pia kupost wimbo huu akiimba baadhi ya mashairi na nini. Kwa hiyo you never know, labda kuna hizo surprises ambazo zitatokea kwenye video hii, kwa maana ya Kajala kuonekana na mambo mengine kama hayo. Anyway, kama ulikuwa unasubiri video ya Deka